Huku kumetapakaa kila kitu, kumetapakaa kila kitu. Sa nashindwa ndakaa wapi?
Vijana.
Ati twin sister yangu alikuwa anakaa huku, alikuwa anaishi aje? Nyumba inakaa ni kama nyumba ya chokora. I make sense. Mfalme huku mimi hapana. Ha? Oh, nitulie. Eh, sawa, acha nitatulia. Niulize. Eh, huyu mama amefika na mwana ako na kijana hapa but tujaongea. Wewe kaa chini. Ah. Sawa sawa. Acha tu nikuheshimu kwa maana wewe ndio mkubwa. Hey. Tu. Sawa sawa.
Sasa yeah.
Nimekaa. Okay, mama.
Eh?
Oh. Huku ni bani.
Utaongea na yeye atakutengenezea, atakupeleka mahali pazuri.
Sasa hivi tutaongea aje na kunanuka hizi mali naishi si kama huku.
Eh. Tutaongea, tutaongea, tutaongea hii.
Mm. Okay.
Tutaongea.
Hata sitakaa hapa sana.
Eh.
Juu nasikia kutapika. Nasikia tu kutapika. We.
Usitapike.
So,
Eh.
nimefika.
Eh.
But unafuta tu. Nyinyi hamsikii harufu? Ama nyinyi mmezoea hii maisha ya takataka hii?
Si tumezoea maisha ya huku.
Na kwani huyu twin sister yangu, kwa hizi pesa zote alikuwa anapewa. Si angeama huku, huku ni wapi?
Alikosa hii na maombi. Eh.
Okay, wacha nivumilie kwa maana mimi ndio niko na shida.
Eh.
Sasa nimefika. Nilikuwa mkutano mahali, jana tuliachana nikikwambia natumwa mkutano mahali.
Eh.
Niliamkia huko kitu 4:30, tumeongea na wakubwa, mababu.
Eh.
Ilikuwa mkutano ya mababu because venye nimetoka Bangkok ni lazima ningefika waitwe wafanye hiyo sacrifice yao juu nimetoka nje nikikabidhiwa mamlaka ya Kenya.
Eh. Eh. Eh.
But biashara ya Bangkok itaendelea, hiyo ndio nimeambiwa.
Eh. Eh.
Nami nikawaambia kuna mama nimepata, huyo mama ako sawa, na huyo mama tuliongea na yeye akaniambia ataweza hiyo kazi na atatafuta kijana mmoja.
Eh. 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 Eh.
So ndio maana wamenitoa ili tukuje to meet, nikupate nione huyo kijana, nifanye venye nimeambiwa, huyo kijana akule kiapo ili akifanya kazi asikumbuke kitu ingine.
Eh. Eh. Eh.
So unajua lazima mtu akule kitu ndio hata akiona ukisacrifice mtoto asione
Eh. Eh, kiapo. Eh. Eh. Kitu baya.
kuna kitu mbaya, aone tu ni jambo la kawaida.
Kawaida. Eh.
So umenikaribisha vizuri na nimeona umeshika mahali nilikuwa nimekutuma.
Eh. Eh.
But ukae smart vile, hata kama naambiwa nikae hapa nitahama.
Utamuongelesha.
Ndio mfalme ameniambia nirudi hii nyumba yenye ilikuwa ya mama Sifuna Sim, dada Sara, but mimi sipendi mahali pachafu. By the way, sipendi mahali pachafu. Nilikuwa naishi mahali papoa sana.
Utamuongelesha. Ukwaria nake, utaongea na yeye.
Okay, before tuende mbali, huyu ndio kijana.
Eh. Eh, huyu ndio kijana.
Ndio mimi.
Mm.
Okay.
Ndio huyu.
Tukazi hapa.
Eh.
Wewe ni mtu job.
Mtu shughuli
Eh.
Kwa hivyo wewe ni wa kufinish tu kumalo.
kumaliza, unajua
Hivyo.
Mapangale.
90.
Eh.
So wewe ndio utaambia huyu mimi ni nani na ninafanya kazi gani na tunataka afanye nini.
Nilimwambia wewe ndio tajiri yetu. Wewe ndio nani? Tajiri yetu.
That is good, that is good.
Eh.
Ulifanya kazi mzuri.
Nikarudi nikamwambia ile kazi tunafanya ni ya watoto. Na akasema ako ready.
Ako ready.
Ako ready. Bora umlipe pesa mzuri. Ama tukuongea hivyo?
Pesa si shida,
Sawa.
Eh.
pesa niko nayo.
Eh.
Pesa niko na Naye ni biashara ndio sijaanzisha ya Kenya sasa, kwa maana hata kwenye nimetoka Bangkok nimeacha mtu anataka watoto 50 na kila mtoto anachukua milioni mo.
Uko nayo. 50. Moja.
Sasa kwa nini sifanye nisilipe kijana kama atatuletea watoto?
Hapo bosi, niachie. Niko na mbogi yangu, naweza waita kwa shughuli tukileta saidia watoto 50.
Bogi ya watu wengi hapana.
Oh,
Bogi ya watu wengi taharibu maneno.
Okay, itaharibu.
Yeye tu.
Okay, ile kitu inafanya kijana tu tukatae mambo ya mboki wengi wa kazi. Huyo twin sister yangu asini dada Sara, wacha nimwite dada Sara, ni twin sister yangu. Yeye alikuwa na watu wengi wa mkono, na watu kuna wale walikuwa wasaliti wakamuuza kwa kina Eric na Raf. Raf na Eric wakaanza kumtafu. So Eric ni mtoto wa dada Sara, alifanya juu na chini, akaenda akatoa madhabahu kwa Pastor Joshua ya 50K. Pastor Joshua akaenda akaokoa Mama Shifuna Indian Ocean, ndio akapewa jina ya dada Sara. So mboki mingi, kuna ule anafanya kazi na kuna ule ako msali.
Salim.
Ndio maana mi nimekuja nikisema sitaki mboki mingi, nataka tu tukue watu wawili. Wewe ukipata unapea huyu mama, huyu mama mwenyewe atajua venye atafikisha
Kwako.
Kwako.
kwangu. So mimi ni twin sister ya dada Sara, naitwa Mama Shifuna.
Mama Sifuna.
Wewe unaitwa nani?
Mimi niite Poze.
Poze. Wewe ni Poze.
Poze.
Poze. Kwa hivyo uko tayari?
Ah, hata nikidhani wewe unanichelewesha bosi, lakini bosi adaiwi harakishwi.
Sasa itabidi tuongee kwa maana nimekuja kuongea na nyinyi, na kama tutaongea sana ni kitu 20 minutes 25 hapo tusipitishe, kwa maana kuna ile misiko nishaweka mahali inafaa iende Bangkok. Na hiyo ndege itakubali hizo misiko bila mimi. Unanielewa? Na hiyo ndege sitaki watu wengine wajue inafanya biashara lakini mfalme mwenyewe anajua venye alidili na watu wa huko kwenye ndege.
Gani?
Sasa mzigo inaendanga tu bila wasiwasi.
Wasiwasi.
So mama, ile kitu nitakwambia ni kijana nimemuona ataweza job, si mbaya, but afanye kazi yenye inaonekana, tusisumbuane, na simu yako ikiwa available, nikikuhitaji utafanya nini?
Ndio huyu. Sawa.
Utapatikana, ama huyu mama akikuhitaji utapatikana. So hapa nimepewa makao na mfalme, na mimi sioni nikiishi nyumba kama hii. I can't stay here juu hakujanifurahisha, juu kunakaa kweusi, sijui hii nyumba imekaa how long, juu makazi kazi ziko kwa meza, yaani vitu mingi. Hey, I say mpaka hii kibeti. Na kweli Mama Shifuna aliokoka, aliwacha mpaka hii na tulipewanga zenye zinafanana.
Aliacha. Aliacha.
We. So mama, jana I think wacha tuachane na huyu kijana kidogo ndamuongelesha. Nataka nikuulize, jana tuliachana ukiniambia utafanya kazi ya kunitafutia dada Sara na hao watoto wengine. Uliwapata? Ulienda kwa ile kibanda?
Nilienda na nikaambiwa hawakulala hapo, lakini bado nitafanya hiyo kazi.
Hawakulala hapo. Bado utatembea.
Kama nimepata kijana, usiingize wasiwasi.
Kwa hivyo nisikuwe na wasiwasi.
Sasa.
Hata kama atafanya shughuli ya watoto. Okay, kijana Pose, nimesikia umesema unaitwa Pose. Kuna mama, sasa huyu dada Sara twin sister yangu, huyo ndiye anafanya mahesabu yetu ya watoto isiendelee. Aliokoka na anaomba sana.
Okay.
Akiomba anavunja ngome za mashetani, akiomba anavunja ngome za zenye kwanza kwa mfalme kukianza kutingika, so unajua wakanga wa chini wote wataumia. So huyu dada Sara, huyu twin sister yangu, bado nataka tumuwinde.
Okay.
Utafanya kazi ya watoto na mnawinda huyu dada Sara. Kwa maana niliambiwa na huyu wakati aliwakaribisha kwake aliwafuku hawana makao. So tukipata dada Sara na tupate Abigail, eh? Na kuna katoto kengine kadogo hivi kanaitwa Paul Gabriel. Hao watu watatu tukiwapata na tuwapelekee King to King, anataka kwenda kuwama.
Kwa Lo.
Kwa malo. Ndio apate ile kitu iko ndani yao. Wako na kitu ya maana, dhahabu iko ndani ya kufanya wakanga wa Kenya ikuwe na waganga wengi, waganga wafanye kazi bila kusumbuli. Juu Kenya mzima maombi ya dada Sara ndio inaharibu ngome za waganga. So ile kitu nitakwambia ni I need your job ikuwe mzuri. Tafuta watoto, huyu atakuonyesha picha ya dada Sara. Aliniambia kuna picha, si ulisema kuna picha ulileta mtu wa picha akampika kama ajui. Kuna picha ya dada Sara. So akikuletea hiyo picha, sijui venye mtapangana, mali mtaonyeshania picha, mimi sitakuwa.
Hiyo ni kazi yangu.
Atakuletea picha, ukuwe na copy, huyu ndio mtu unataka. So the time uko kwa harakati za kutafuta watoto, mali utapatana na yeye. Cheza kama wewe. Na usicheze watu wakikuona.
Asa.
Kosi watu wakikuona itakuwa ngo.
Unajua mambo yangu boss, chini ya maji. Uliza hapa boss yangu.
Kwa hivyo wako sawa. Then kitu ya pili, tukiendelea kuongea, mimi natakanga watu wenye tunafanya nao kazi wanakula kiapo.
Ndakwira ako sawa.
Ulishamwambia?
Nilimwambia.
So nimeleta, ulimwambia kuna soda nilinunuliwa na King.
Tukikuja nilimwambia.
Hebu fungua. Wewe ndio nataka uweke hiyo kiapo. Fungua, fungua, fungua. Kiapo ndio hii. So kijana, hii soda tunataka ukunywe one touch. Shikilia hivyo. Ishike.
Haya.
Ishike. Lazima ifanye hivyo. Unasikia venye inalia? Hiyo sauti. Hiyo dawa si dawa ya kucheza nayo.
Haya.
Unasikia venye inapumua? Umesikia? Shikilia kabisa. Shikilia kabisa, itapoa umrudishie.
Nimeshika.
Ni lazima mababu wa chini pia wakunywe. Ukiona umepewa dawa umeweka kwa soda ikose kumwakika babu wa chini wakule, hiyo dawa haifanyi kazi. Hii inafanya basi. Si nimekwambia itatulia. Unaona kiwango ya mababu wamekula wamemali. So hebu ilete nikuonyeshe venye anafaa apewe.
Nimaikia.
Naifanya hivi. Juu hii kazi nakuonyesha. Unarudi unaifanya hivi, unarudi unaifanya hivi, unarudi then unampea na mkono ya kushoto. Shika kijana.
Na kunywa.
Hiyo ni kiapo. Ukifanya kazi hakuna mtu atakuumiza. Ukifanya kazi hakuna kitu yote itakukuza. Wewe utakuwa uko undercover ya waganga. Hiyo ni dawa nimetoka kwa babu Suleiman, na ni dawa ya maana ya kukuchunga wewe mwenyewe. Kwa maana kama una hiyo dawa kwa mwili hakuna venye utafanya kazi ya watoto. Tunaelewana? So kunywa soda. Kunywa soda, kunywa soda, kunywa, kunywa, kunywa. Kunywa kabisa. Kunywa soda, kunywa soda. So mama, wewe wacha kunywa hiyo soda ikimuingia. Unaona akitingiza hivyo kichwa, hiyo kitu inamuingia.
Inaingia mpaka kwa ubongo.
Tunamweka undercover. Hiyo ni dawa inamfunika mwili yake yote.
Oh. Oh.
Hataonekana hata akifanya chochote.
Ah ah.
Unaona hata the time mtaanza kutafutana na dada Sara. Dada Sara atawaona, lakini nyinyi mtamuona.
Tutamuona.
Unanielewa? Dada Sara hatawaona.
Naelewa.
Sio ulikula yako kiapo, hatawaona. So ndio kwa maana nilikwambia leta huyo kijana tumpe kiapo, ndio akianza job asionekane.
Sawa.
Yeye afanye kazi yake mzuri.
Mzuri.
So kitu kingine yenye niko naye nilisahau kuambia jana, usikuwe mtu wa kupayuka.
Sasa hiyo nayo siwezi.
Usipayuke.
Mahali unapata kitu utaongea. Siwezi.
Usipayuke, kwa maana mababu wamekubali. Jana ulionekana kwa kioo, unajua wanaangalianga. Wakaniuliza, Mama Shifuna, nani umeleta kufanya kazi? Kulikuja wamama wangapi?
Watatu.
Sasa wewe ndio ulichaguliwa. Wakasema huyu mama ako sawa, mambo yenu mtafanya kisiri, hautawahi julikana venye dada Sara alijulika. Unajua mimi nilijulikana kufuatia mfanyakazi wangu mmoja ndio
Alijulikana. Alikusaliti.
alinisaliti. Naye kunisaliti kwangu ilikuwa dada Sara aenda afanye nini? Yaani asini Mama Shifuna twin sister yangu aenda auliwe, lakini bahati mzuri kijana yake Eric Ndiye alifanya asiuliwe, akaokoka, akaitwa
Dada Sara.
Dada Sara. So hapa mahali tuko sasa, tuko undercover ya wakanga. Tumekula kiapo. Kuna yale tulifanya mengi, hata sijalala nasikia usingizi sana. Kuna yale tulifanya mengi 1 2 3 kuhusu hii kazi, kwa maana hii kazi sasa nataka kuiamusha Kenya.
Kunywa.
Mpatie kunywa. Twin sister yangu ndiye alikuwa ameshikilia Kenya, na yeye ndiye alikuwa na nguvu. Sasa venye amepata wokovu, mimi ndio nimekuja kukanyaka kwa mkuu yake, kwa maana kidini yetu na yeye
Yake. Emwe moja.
ni moja. Hata ni venye ushikanishi, sauti yangu na dada Sara zinafana,
Ndio nimeona.
sauti yangu na dada Sara zinafana, kwa maana sisi ni twin sister, so
Hata hiyo sauti nimesikia yako na yake hapo kabisa, lakini iko kakitu kamoja kenye kalifanya nijue si yeye.
zinaendanisha. Kwa nini?
Aka karama ako ndio nilikumark.
Oh, aka. Oh, okay. Au kalama tu nilizaliwa nako, yeye hana.
Ana.
Yeye hana. Kwa hivyo ulimchunguza sana sana.
Sana.
So ile kitu iko hapa mama, huyu kijana atafanya tupate dada Sara. Mfalme ako na hasira na dada Sara. Mfalme ako na hasira na Abigail, ule mtoto alikuwa aolewe na yeye.
Na yeye.
Si walikuwa wote kwako na Eric?
Wote nilisema niliwafukuza juu ya ule shosho alikuwa harufu baya.
Wote wali uliniambia ananuka. So ile kitu iko hapa, huyu kijana anatutafutia watoto na tena mnatafuta na yeye dada Sara. Ile kitu wale mababu wamekaa chini, mkutano ilikuwa kubwa, huyu dada Sara mpaka akaonekana kwa kioo akiomba. But sasa wakienda kudunga hiyo kioo inatoa star.
Oh, lakini niko na swali.
Unanielewa?
Kwanza tutaanza biashara gani ya watoto kwanza?
Ya watoto. Na the time mko kwa biashara ya watoto tena tu mnachunguza.
Hii ingine tunachunguza.
Wewe endelea tu kumfuatilia. Endelea tu kumfuatilia. Kosi kama ametoka kwa ule mama, I hope, I think hajapata makao.
Kumfuatilia. Hasa ana radarada.
Ana mtu wa kumsaidia.
Ana radarada.
Eh?
Ana radarada.
Na huyo mama venye ulimchunguza, huyo mama alikuambia aje?
Ule
Huyo kibwa kibanda wa mboga mahali walikuwa nalala.
alilala hapo siku 2, hizo siku zingine kuna mahali analala huko karibu na Rui, huko kwa mto mahali kuna tunyumba tunajengagwa kando kando, tutachunguza. Nitakwambia mahali itapatikana ukwirama.
Okay. Ile kitu utafanya. Watoto najua huyu ako sawa. Hata venye amekunywa hiyo dawa akatingisha kichwa, ako sawa.
Ona niarikia.
Amemaliza basi. Nipe hiyo chupa narudishia mababu. Kuna venye wanaenda kuifanya. Na unaona hata yeye anajua lazima kabaki kadogo hivi, kuna nyoka. Kuna nyoka inaenda kukunyishwa. Sasa hiyo nyoka hata mkiwa kwa mishoni ya watoto, uone nyoka usiue tafadhali. Hiyo itakuwa bodyguard wenyu. Ukiona nyoka ukiwa mishoni ya kutafuta watoto, juu watoto ni lazima mtawaiba na mtawapeleka mahali kuna msituni ndio watu wasiwapate.
Asiwe
So the time unaanza kazi, bado kuna dawa nitakukabidhi. Leo ilikuwa tuchuane, nikujue, unijue, ujue ni kazi gani nataka unifanyie. So second, nataka tupange nikuletee dawa. Nikishakuja na hiyo dawa nitakwambia hii dawa pose inafanya hivi, inafanya hivi, inafanya hivi. Ukienda mahali watoto wanacheza utafanya hivi, ufanye hivi, watoto wenyewe wataanza kukufua.
Kunifuata.
Na nitakuonyesha position mahali watoto unafaa uweke watoto ndio nikuje nichukue watoto.
watoto.
Unanielewa?
Nimeelewa.
So nataka unisikilize kwa makini sana, hata mkitoka na huyu mama hapa. Mwende mkidiscuss juu sioni makosa yako. Wacha niweke yako kasoda juu anaenda kupea nyoka. Sioni makosa yako. Secondly, usikuwe na marafiki. Ukitaka kufanya kazi na mimi, usikuwe na marafiki. Ile pesa utataka mimi nitakulipa. Bora tu biashara ya watoto iinuke Kenya, Iendelee venye ilikuwa inaendelea. King awache kujihurumia venye anajihurumia. Can you imagine nilipata King anakaa hivi. Venye nilimuita akaniita Mama Shifuna. Machozi ya King ikateremka. Nikamuuliza King, what is going on? Ni nini nafanya unali?
Unalia.
Akaniambia twin sister yako ameniharibia kila kona. Hakuna mali napata mapato ya pesa, hakuna mali napata watoto wa kusacrifice, mpaka akanifungulia store ya manyoka na machui. Ako paka na hizi chui na tortoise. Juu wakisacrifice watoto wanamwakianga hizo vitu damu. Na hizo vitu zikisha kunywa damu, wafanyakazi wote wanafanya kwa waganga wanapata nguvu. Unanielewa? Sasa analia hizi vitu ziko njaa, hizi vitu zinamsumbua mpaka kuna time akifungua zinatoka nje, zinamtandia, zinataka kumkula ye mwenyewe. But aliniambia juzi kuna mama alimpelekea mtoto akachinja akawapea damu, lakini damu haikutosha. Zile vitu zinakunywanga damu 40 liters.
Haya.
Umesikia pose? 40 liters. So jitolee kutafuta watoto tupeleke. Kwanza tunaanza na Mombasa. Tunaanza na Mombasa.
Mombasa.
Lazima zile miungu zikule ndio nami nianze kusafirisha watoto Bangkok. So watoto tunaanza na Mombasa.
Bangkok.
Watoto tunafaa tutafute hapa wasafirishwe Mombasa.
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 So nikupe siku ngapi kijana?
Mimi nataka unipatie siku 3 tu, niende nipange mambo yangu, alafu tuna communicate hapa na bosi wangu akuambie mahali utapata watoto.
Sasa hiyo nilishakwambia kesho kuna dawa nitapewa na mababu na nitakuletea. Nitakuletea dawa, nitakupea kila dawa na kazi yake, kila dawa na kazi yake, kila dawa itakuwa dawa ngapi? So the time nitaleta hizo dawa ndio nitakwambia utafanyia nini, na usiende ujichanganye. Usiende ujichanga juu tunataka kumaliza nguvu za dada Sara. Hizo miungu zikipata hiyo damu ya watoto, tunataka kumaliza nguvu za dada Sara. Ni twin sister yangu, lakini hata mimi nimedeclare war.
Sawa.
Hata tuharibia kazi.
Sawa.
Sawa.
Can you imagine huyu mama aliniambia hata yeye ana chakula kwake sababu ya dada Sara.
Eh.
King analia sababu ya dada Sara. Ukienda kwa Papudale, Papudale analia kwa sababu ya dada Sara. Alafu kitu ya kuudhi sana, kuna mganga alikuanga anafanya na dada Sara. Huyo mganga, can you imagine, maombi ya dada Sara ilifanya huyo kijana akasarenda, yeye akasema anataka kurudia na akaokoka.
Mungu.
Sasa dada Sara ameanza kuvunja ngome za wakanga one by one, na ule kijana alikuwa anajiitwa Ezemo.
One by
Unanielewa?
Eh.
Huyo kijana ndiye alikuwa amechaguliwa na Kingi, naye ndiye alikuwa mganga wa waganga. Alishinda paka Pastor Joshua kufanya nini? Kumuokoa. Wakati walipelekwa na dada Sara Mombasa, aliwashinda yeye akaingia baharini
Akaenda.
akaenda. Lakini sasa wakati dada Sara alirudi kwa Mungu, amefanya juu na chini, ameanza kuwaokoa.
Eh.
Na ninajua ataokoa wengi.
Wengi. Eh.
Mpaka kuna mwingine sijui niliambiwa anaitwa, sijui kuna kijana alikuwa anaitwa nani? Nimesahau jina. But alikuwa anapendanga kuvaa jaketi ya blue. Pia huyo alioko, si mnaona wakanga wanaisha.
Aliokoka. Eh.
Na wakanga wakisha tutaishi aje?
Tutakula nini?
Tutakula nini, tutaishi aje? So ile kitu ninakuambia si kutoka Bangkok bure.
Eh. Eh.
Dada Sara ni twin sister yangu, akitulemea, my friend, mi mwenyewe nitamshoot na gani.
Eh.
Hawatanilemea. Hawatanilemea, niachie hapo kiongozi.
Kwa hivyo hiyo side nikupe.
Eh.
Niachie hapo.
Mimi ningoje tu information mumempata, nipate tu information watoto wako mahali fulani.
Eh. Bora upatane nao, niachie kazi.
Mm.
Niko nao kwa ground.